Kopo la tatu nafumbua hivi, bonge la joka limenisimamia. Nilitoka mbio uchi mpaka kwa mganga. Chonde, chunga sana siku ambazo utakuwa bleed. Naomba hii chupa isifanyaje? Isikae vunguni, ikae tu sehemu nyingine tofauti na vunguni, kwa sababu hii chupa ina kazi nyingi. Unaiona kama chupa, lakini huyu nakupa jini. Mungu wangu, nikasema jini.
Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na mulwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, najua ni wengi mlitizama na kuona interview ya Love Dee na kumekuwa na maswali mengi sana mara baada ya kukutana na Love Dee. Kumekuwa na maswali mengi mno, watu wakiuliza vipi kuhusu Love Dee, je, ameolewa ama harakati zake za muziki zipoje kwa sasa? Sasa leo bwana, nadhani Love Dee yuko hapa atajibu maswali yenu yote, na sisi kwa kuwa tunajali comments zenu tukaona si vema bwana kukaa kimya, basi tukamtafuta Love Dee ili aweze kujibu maswali yenu yote. Ni vipi? Wengine wakauliza, je, huyo alikuwa mganga pekee ambaye aliwahi kukutana naye na kwa nini ameamua kuwaanika saizi? Basi tuungana nami sambamba kwenye hii video, nami nitakujibu moja kwa moja maswali uliyojiuliza. Jambo la msingi, subscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV, kisha bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, then gusa alama ya kengele ili tuende sambamba kabisa. E bwana Love Dee, mambo vipi?
Poa, vipi?
Freshi, habari ya tangu tumekutana mpaka sasa?
Nzuri tu, sijui wewe.
Mungu mwema. Hongera bwana, unazidi kupendeza. Nadhani neema bwana, comments zimekuwa nyingi sana mara baada ya kufanya interview na wewe. Unadhani ni nini ambacho watu wanavutiwa sana kwenye mahojiano yako? Maana si Hatua peke yake, kwenye station kibao tumeona watu wengi wanakuwa interested na Love Dee.
Watu wanapenda jinsi mimi ninavyoongea, watu wanapenda jinsi ninavyojiamini, watu wanapenda nilivyokuwa mwazi, watu wananipendea hicho.
Sawa, vipi lakini harakati za mziki na maisha kwa ujumla? Maana najua unafanya mziki na una nyimbo zako mtaani saizi. Vipi harakati za muziki kwa ujumla kwa sasa?
Harakati zinaendelea vizuri kama unavyoona hapa saizi nimetoka Zanzibar kufanya show, ndio maana nasikia sauti yangu kidogo haipo vizuri. Nilikuwa Zanzibar nafanya show, na wiki nitaondoka tena nitaenda kufanya show. Nashukuru harakati za muziki nasogea kwa kiasi kikubwa, connection zinazidi kuwa kubwa, mashabiki wanazidi kuwa wengi, connection nyingi. Nashukuru sana kwa wale wanaofuatilia muziki wangu hivyo yani.
Okay, hongera sana. Nafurahi kuona kunakuwa na comments ambazo ni positive sana since then na mpaka sasa tunapokuja kukutana. Love Dee, kumekuwa na maswali mengi sana mara baada ya ile interview. Kwanza kabisa kuna swali moja kubwa sana wajuba wengi wananiuliza, vipi umeolewa?
Mimi sijaolewa. Kama mtu anatokea anaeleweka, atokee anioe, ila sasa hayo masharti yake sidhani kama atayaweza. Akiyaweza naolewa naye.
Kunakuwa na masharti kama stori za hao jamaa waganga ambao umeshawahi kukumbana nao na ukatuambia kumekuwa na masharti magumu. Kwa nini unaweka masharti mazito sana?
Mimi nataka mwanaume anaeleweka, sio mradi tu mwanaume, si Love Dee, Love Dee, sitaki kushobokewa hivyo. Yani awe tu normal kawaida. Kuna mambo ambayo nahitaji kwa huyo mwanaume, ana uwezo wa kunihudumia mzuri, kunipendezesha, umeelewa, kunisupport muziki wangu, si unaelewa? Awe anaweza kunisupport, kupambania kipaji changu kizidi kufika mbali. Sio mwanaume ana wivu, sio wanaume hawatokei, wanatokea wengi. Ukianza naye mapenzi anazidisha wivu. Anatamani hata akupige. Anakuwa na ule wivu wa mapenzi. Alafu isitoshe mimi ni msanii, umenielewa? Natafutwa na watu wengi. Umenielewa mpaka hapo? Nafuatwa na watu wengi. Kwa hiyo mimi na akili zangu timamu. Sio kila mtu nitamkubali. Lakini unatakiwa uniangalie mimi, usiangalie wale watu wananitafuta, umenielewa? Kama nitapata mwanaume anaeleweka, tukaendana tabia, hali, akasupport muziki, asiwe na huo wivu ambao nimepita na wengine nakuwa na wivu mno, anataka nioe lakini ananibana sana, nibana, mimi nitafanyaje muziki?
Okay, Love Dee, naona ndoto na matarajio yako kwenye muziki yanazidi kutimia. Hongera kwa hilo ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Tumefika kwa Love Dee tangu saa 8, lakini huwezi amini tunakuja kufanikiwa kufanya naye interview usiku saa hizi. Ni kwa namna gani mtu yuko busy. Hongera kwa ninyi mafans wake ambao mnazidi kumsupport. Lakini swali kubwa lingine ambalo limekuwa likiulizwa ni kwamba Love Dee, vipi ulifanikiwa kukumbana na kisanga kile kizito cha mganga? Je, ilikuwa mara ya kwanza kwenda kwa mganga na kwa nini saizi anatoa hizo siri za waganga? Nadhani Love Dee yuko hapa atatujibu. Love Dee, twende moja kwa moja straight. Je, ni mara ya kwanza kwenda kwa mganga?
Ilikuwa ni mara ya pili. Mara kwanza kuna mganga fulani hivi nilielekezwa, ni mganga wa Kitanga ila anaishi Mlandizi. Basi nikaenda mpaka kule, mimi sikukoma kwa sababu nia yangu kusafisha nyota, watu wanikubali, nikubalike, nisikike. Umenielewa mpaka hapo? Kwa sababu nilikuwa naona nafanya mziki mzuri afu haufiki popote. Tunaona sasa hivi nyimbo zinavyoenda. Basi mimi huo mpaka kule. Nilipofika kule, mganga akaniangalia nyota, akaniambia kwa kazi yako hii na naweza nikafanya kwa 1.5 milioni. Umenielewa? Utatakiwa kutoa 1.5 milioni baada ya mafanikio ya kuona mwitikio wa watu.
Kwa hapo ina maana umeenda na anasema kwa kazi hiyo atakudai 1.5 milioni. Ni kwa sababu ya kazi gani ambayo ulimpa yeye?
Kazi ya mziki kusafisha nyota, niende nisikike, nikubalike, nisapotiwe, nipate company. Company zilikuwa ndogo sana kwa upande wangu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji nipate company kwa watu, mashabiki wengi wanifuatilie, umenielewa? Kuna ile hali fulani ya kuamini kama imani ya kishirikina inaweza kanisogeza mtu wa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine, umenielewa? Basi baada ya kumpa 1 milioni, kwa sababu nilienda na kama milioni 2 hivi nilikuwa nayo mimi mwenyewe. Nikampa 1 milioni pale pale kisu kimoja pa. Akaniangalia nyota akasema una nyota nzuri wewe dada. Yaani kama unashughulikiwa wewe mjini kirahisi, afu uko poa sana, unaweza kufanya mziki ukawa maarufu ukawashinda hata waliotangulia, umenielewa? Basi akaniambia sasa hapa nyota yako ni nzuri, lakini kitu ambacho nataka nikusaidie, nataka ukoshwe nyota. Na taratibu za kukoshwa nyota hapa kuna dawa kama 15 zinatakiwa zichanganywe kwenye maji hapa. Kabla ya yote uende ukaoge, kanunue viwembe viwili nije nikuchanje. Upo? Basi mimi huu nikaenda kukoga. Nikawekewa ile dawa kwanza nikaenda,
Na sehemu hiyo ambayo unaenda kuoga ni hapo hapo au ilikuwa ni sehemu tofauti ambayo imetengwa katika eneo la huyo mganga?
ni kama bafu tu, ni pale pale kwa mganga, ni bafu tu.
Ambayo liko ndani ya hiyo nyumba ambayo anafanyia huduma au iko imejitenga kabisa, ni chumba maalum?
Sio mbali sana. Ila ni bafu la kuogea watu wote tu, la kawaida, ila limejitenga kidogo tu, umbali sio sana. Basi nilipofika pale kapewa ile dawa ya kwenda kuoga, yale maji yenye dawa yale. Nikaenda kuoga. Nimeoga kopo la kwanza, kopo la pili, kopo la tatu, nafumbua hivi bonge la joka limenisimamia. Nilitoka mbio uchi mpaka kwa mganga.
Wakati muda ule unaingia hukuona dalili zote za vitu kama hivyo?
Hakuwepo nyoka bwana, ingekuwepo joka lilosimama pale nafikiri ningekosa kuliona, lazima ningeliona. Hakuwepo nyoka, bonge la nyoka, nilitoka mbio uchi. Mganga kuniona anacheka keke, naambia vipi? Kule nimeona nyoka mkubwa bafuni. Akanambia hongera sana binti, una nyota ni mkubwa sana, wewe ni mtu mkubwa sana baadaye. Yaani hilo limeashiria nyota yako jinsi gani ilivyo kubwa mpaka linakuja kukusimamia katika kufanya tiba, kuoga dawa. Yaani yule alikuja kama mlinzi kukusimamia ili unajua unapofanyiwa tiba wachawi wasije wakatia. Yaani mchawi sije akasogea lile eneo la tukio akaja kuharibu labda zile dawa ambazo nafanya nini, ambazo naoga pale. Umenielewa mpaka hapo? Basi mimi akaniambia, nikavaa pale fasta fasta, sikurudi tena kule kuoga. Akaniambia sasa hapa kinachofuata kule maji umemaliza? Nikamwambia nimeachia, nimemuogopa ile nyoka, sio kesi, hata baadaye unaweza tena ukaoga, lakini hiyo ni amani kwako na wala singeweza kukung'ata wala kufanya chochote. Na kweli jinsi alivyokuwa kasimama afa ananiangalia hivi, joka kubwa nene, afu limesimama hivi, afu limeniangalia, halina wasiwasi. Mimi niliogopa tu, lakini ni nyoka ambaye anaonekana alikuwa yuko tu vizuri, hana shida yoyote, umenielewa? Basi baada ya hapo nilivyorudi kwa mganga akaniambia sasa unatakiwa ukanunue viwembe viwili. Kimoja nitakuchanja mwili mzima na kimoja nitakuchanja kwa bibi. Nadhani watu wanaoelewa kwa bibi wanaelewa manake tunaongea tu kwa kufumba, kwa sababu kuna mwingine anaweza katazama akaona unatumia maneno makali alafu mbele ya jamii, umenielewa paka hapo?
Basi nikachanjwa kimoja mwili mzima, kimoja nikachanjwa huku chale 7 huku kwa bibi. Chale ya kwanza, ya pili, kila kona chale 7.
Kwa tafsiri ya yule nyoka ambaye amekukimbiza kule, mganga alisema ni nini hasa?
Tafsiri ya yule nyoka, mganga alisema amekuja kusimamia dawa isije ikaharibiwa na mchawi yoyote, akatosogea eneo la tukio lile akaharibu nguvu ya ile dawa kwa kusafisha nyota yangu, mwili wangu kiujumla. Umenielewa mpaka hapo? Basi nimechanjwa mwili mzima, kiwembe cha kwanza hiki nitakiwa ukitupe jalalani, nimekitupa. Hiki nitakacho kuchanja huku nitakiwa ukakitupe mjini, sehemu ambayo inapita watu wengi. Kina maana gani? Wewe elewa hivyo, sio nauliza hii lazima tu nimeuliza basi tena usikasirike. Haya, nimefanya hivyo, nikakitupa jalalani kile, nikaondoka nacho kwenye pochi, nikakitupe tu katikati ya mji kile kiwembe kingine ambacho kilichanjiwa kwa bibi. Nimeondoka nacho kweli Kariakoo, katikati ya jiji nimekitupa. Basi kabla sasa ya kuondoka sasa hapo nishachanjwa, akanambia kwanza hapa kuna sharti moja. Nitakufungia hizi dawa 15 ambazo nimekuwekea kwa sababu kwanza umeoga tu kidogo, umewahi kukimbia, unaogopa bure, ungeendelea kuoga amani kabisa. Tena ungeendelea kuoga kwa jinsi unavyonyota na bahati, una bahati na nyota yako ni kali na inang'aa na umaarufu utaupata kwa haraka. Ungeoga pale hadi ukamaliza, yule nyoka kuna kitu angekudondoshia hata kidhahabu cha pesa. Kweli hiyo ujasiri sina. Kwa hiyo pale alikuwa amekuja na kidhahabu, ni kama nyoka wa jini fulani. Basi mimi nimekaa. Akaniambia sharti la kwanza hapa, sina sharti kubwa sana, ila utaondoka na dawa hapa. Hizi dawa 15 utakwenda kutumia, lakini unaweza hata nyumbani ukatumia, nyoka huyo akatokea. Naomba usimkimbie. Kwa sababu utakuwa unakimbia umaarufu. Unatakiwa ukae uwe na roho ya ujasiri, kwa sababu kitu unachokitafuta wewe ni kitu kikubwa. Kuwa maarufu na kuonekana mbele ya jamii za watu sio kitu kidogo. Wengine wasanii wanaingia hadi Freemason, umenielewa? Kwa hiyo usizani ni simple like this. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya, kuwa ujasiri, vaa roho ya kiujasiri, roho ya kidume, jitahidi, jitahidi, jitahidi. Basi mimi tena, haya sawa, haina shida. Haya, nimefingiwa zile dawa 15. Lakini nikuta nimeshaingia na hofu kwa sababu nimeambiwa nitakapokwenda kuoga nyumbani kuna hatihati tena yule nyoka akatokea. Na lengo lake yule joka aje kudondosha ile dhahabu. Unanielewa? Lengo lake ni mimi kupata utajiri, kupata umaarufu, mpaka yule nyoka nitakapomaliza kuoga adondoshe kidhahabu kwenye ndoo ambayo nilikuwa naoga dawa. Ndio hapo nimeshinda sharti hilo. Basi, alafu sharti la pili akaniambia utaondoka na hii chupa ya milinda hii. Umenielewa? Hii chupa ya milinda usione kama ni chupa, kwa macho yako unaiona kama ni chupa, ila hii
Chupa.
chupa ya milinda tu, chupa kama chupa, mtu kanywa soda imeisha, chupa ile ya milinda. Utaondoka na hii chupa ya milinda, utaondoka nayo nyumbani kwako. Alafu kishafika kwako utaiweka vunguni, ila chonde, chunga sana siku ambazo utakuwa bleed. Naomba hii chupa isifanyaje? Isikae vunguni, ikae tu sehemu nyingine tofauti na vunguni, kwa sababu hii chupa ina kazi nyingi. Unaiona kama chupa, lakini huyu nakupa jini. Mungu wangu, nikasema jini. Jini kwani unaogopa kufanya kitu? Basi mimi alivyoniambia nifanye kitu, na ile unavyoiona umeshika kama chupa tu. Basi nimeweka kwenye begi pa, nikaondoka zangu. Nikaelekezwa pale masharti. Chupa hii kazi yake ya kwanza itakuwa inakuotesha nyimbo hit, nyimbo ambazo unaamka asubuhi unakumbuka. Wewe utaona kama umeota, nimeota naimba nyimbo fulani, na ile nyimbo utaimba mwanzo hadi mwisho. Na mimi kweli sawa, haina shida. Kwanza itakuwa inakuotesha nyimbo hiti. Kitu cha pili, unapokwenda kwenye show iweke mbele, wewe chupa wewe. Mimi natoka naenda kufanya show, naomba nikapapatikiwe na kila mtu, mkubwa mdogo, mzee, kila mtu akanipende, akanisapoti. Hata nikipanda pale kwenye show, hata nikifanya kitu cha kawaida kikaonekane kikubwa sana kwenye macho ya jamii. Si umenielewa mpaka hapo? Basi mimi haya sawa, haina shida. Basi nikachukua ile chupa nikafungasha. Hakikisha unavotoka hapa, sharti hilo ni la tatu, usigeuke nyuma mpaka unafika kwako. Yaani asije mtu akakusemesha ukarudi nyuma ukageuka hivi. No, haitakiwi. Hilo sharti la kwanza ambalo, sharti la tatu ambalo nazidi kukuelewesha. Sharti lingine, ndani ya siku 7 usishiriki mapenzi kwanza. Hey, basi sawa.
Kipindi hicho haukuwa kwenye mahusiano yoyote?
Nilikuwa kwenye mahusiano. Ikabidi mwenzangu kama siku mbili akanipigia simu, njoo ulale. Nikamwambia mwenzako kwa mganga nivumilie siku 7 ziishe.
Ulimpa taarifa pia?
Baby alikushawishi, alikuunga mkono kwenye harakati za mganga bwana. Du.
Akaniambia basi sawa, una uhakika utafanikiwa huko? Nikamwambia tunajaribu. Mganga Mungu tunajaribu, mnielewa. Ikitiki fresh, isipotiki fresh. Basi mimi nikoma pale siku 7, lakini nilikuwa naogopa kuoga ile dawa ile. Naiogopa kuoga kwa sababu niliambiwa nikioga atatokea yule nyoka na mimi namuogopa. Na niliambiwa nyoka nisimuogope. Kwa bado natengeneza ujasiri. Ile chupa lakini iko vunguni. Basi nimekaa nayo hii chupa kama wiki 2. Zile dawa nipigia simu mganga. We uogi dawa. Kwa sababu ungeoga dawa ningepata taarifa kwa huyu mtu wangu kwamba unachokifanya huko. Unapuuza bure. Unataka kutoka kimziki afu unakosa ujasiri. Vaa ujasiri. Je, ningekupa joka ambalo linakumeza afu linakutema live ungeweza? Nimekuangalia moyo wako ni mdogo kuvumilia. Ndio maana joka hili linatokea litakusimamia, utaoga utamaliza, litadondosha kidhahabu afu litapotea kwenye mazingira tatanishi. Kwa hivyo vitu unatakiwa pambane navyo, kwa sababu unatafuta umaarufu, pambana na vitu vya kijasiri, pambana na mambo mengi. Basi sawa. Sijaoga lakini ile dawa, ila ile chupa ipo. Kweli nikaanza kuwa naotaota, mara nafanya show, mara unaweza ukaota vesi moja ya nyimbo. Unaota tu unaimbishwa na mtu lakini humjui. Basi nimekaa nayo kama wiki 2 ndo nawaza hapa siku nitaoga nijivishe ujasiri, bado najipa moyo kusema nitaoga baadaye, nitaoga kesho, siku zinaenda. Ile zile dawa ninazo ndani. Basi nimetoka siku hiyo sasa nilikuwa natoka naenda kwenye show, ile chupa nikainuia pale, mimi naenda kwenye show. Kuna show nilikuwa naenda kufanya Masasi. Mimi naenda kufanya show, ni sehemu ya ugeni, naomba kwa ninakokwenda nikakubaliki, nikapendwa na kila jicho na sikio la mtu likanielewe, mnielewa. Kwa natoka hapa naenda kufanya show. Basi sawa, nimeondoka zangu. Kweli show ikawa kama unavyoiona, moto. Kwanza hapo tu jukwani nimetunzwa kama 150,000. Nikajiona Love Dee superstar. Basi nikarudi. Kurudi hiyo siku navua hasa nguo ili nikachote maji. Nasikia sauti ya chupa ile inasema, umebakia mwaka wa kukutumikia wewe, na mimi nahitaji msaada wako, nahitaji damu. Nani?
Chupa inazungumza.
Chupa. Nilistuka, nikajikaza, nikaona sasa hapa hata nikikimbia chumba changu ni chupa shakuwa ndani. Haya, nafanyaje? Hapa cha msingi mimi nikakubali sawa, ikakaa kimya kuongea tena. Lakini sawa hiyo naitikia niko kwenye mlango. Nishajua mwenyewe nayoyafanya ndani humu. Hata kuhadisia watu naona aibu. Siwezi kumhadisia mtu. Basi nimetoka hapa nikasema cha msingi na cha mfereji, huyu mganga asimuwezi, ana masharti magumu. Hapa hii chupa nitakuja kufa mimi, atakuja kufa ndugu, mtu yoyote. Nichukue chupa niipeleke kwa mganga. Nichukue na hizi dawa nisizioge, nizirudishe hiyo hela milioni 1. Basi watu tumetupa mamilioni 10 mwa waganga, tumetupa mamilioni 10 kwenye mziki wa kushughulikia mziki wetu. Watu sembuse hiyo milioni 1 niachane nayo, napata hela ngapi Love Dee? Basi nikazalau, nikaiweka kwenye begi na zile dawa. Narudisha. Nikafika. Nikamwambia mganga, mimi nimekuja. Dawa kwanza hujatumia. Naam, umeona sawa. Dawa mimi sijatumia dawa hata siku moja. Umenitisha hilo joka. Mimi sina roho ya uvumilivu. Roho yangu ndogo, sina ujasiri. Nimerudisha chupa yako inazungumza, nilivyorudi kwenye show inazungumza kwamba Love Dee bado mwaka wa kukutumikia, lakini nitahitaji msaada wa damu yako. Kwa kweli ni kitu ambacho kimenitisha sana. Ni kitu ambacho sikutegemea. Pale na hadisia tu vile, hii chupa ikaongea tena kusema, sasa kuna kazi ya kufanyiwa bure. Hivi nikufanyie kazi ya maslahi yako uwe maarufu superstar, unaingiza hela, mimi utanipa hata hela? Wanajua kwamba mimi nipo ninahitaji pia pesa. Mimi ni kama wewe, nahitaji pesa ndio niweze kustay kwenye maisha yangu. Chupa, yule mganga akacheka. Nikamwambia unacheka, mimi nimerudisha hizi dawa na hii chupa, siwezi masharti ya aina yoyote, siwezi. Wala hela sitaki, kiendacho kwa mganga wenyewe mnasemaga akirudi, basi tena hiyo akirudi, hiyo hela wewe chukua, hiyo hela wewe kula, na mpaka saa hizi sangine huna, mimi naondoka. Nikapambane mbele kwa mbele. Ndio nikawa nimerudisha, lakini nikawa na wasiwasi. Labda vile kutamka vile, labda je vitaendelea kunifuata.
Nimeambiwa bado mwaka natajika damu kuchukuliwa na mimi.
Wanaanza mwaka mmoja naenda kufa.
Lakini huu mwaka sijui unaenda wanne, huu wanne kimya hii na enjoy. Naishi vizuri, maisha yanaendelea. Kama vile nilivyorudisha nimejigomboa, hamna tena tatizo lolote linaloendelea baina yangu. Kwa hiyo huyo alikuwa ni mganga wa kwanza, mganga wa pili ndio huyo niliohadisia hapo nyuma. Kwa hiyo ndio hivyo.
I say Love Dee, asante sana. Of course stories zako zimekuwa ni za kusisimua sana, namna ambavyo umejitafuta na umepambana katika maisha. Lakini kuna watu ambao mpaka saizi bado wana imani hizo. Labda kwa experience yako ndogo ambayo umeipata, umekutana na mtu ambaye labda alienda kwa waganga, naamini umekuwa na marafiki ambaye akafanikiwa moja kwa moja, yani hajawahi kurudi nyuma.
Kuna rafiki yangu alishawahi kwenda kwa mganga, akajenga nyumba, akanunua gari, maana alikuwa anataka nyumba, gari, apate mwanaume bosi. Akatengenezwa, akapata mwanaume ana hela, anamuonga mpaka milioni 2-3, anaongwa. Nilikuwa namtamani sana. Ila huyo mganga mimi nilimshindwa, alinipeleka nilimshindwa, anataka milioni 10.
Milioni 10 jamani.
Asema unataka kuwa maarufu, jambo kubwa kuwa maarufu mimi utanijua. Anataka milioni 10 huku na huku mpaka milioni 8. Mimi nikawa nimeshindwa, siwezi kutoa lakini milioni 8. Wakati huo mganga sio yeye, mganga Mungu, kuna kupata kukosa. Kwa hiyo nikaona ndo nikamtafuta mwingine na wengine.
I say